Ningekuomba wewe nyosha kabisa, sio tunaosema, hata si mataifa mengine pia yanaongelea goli lile lilikuwa ni halali. Sisi hatukutolewa, tulifukuzwa na tukadhulumiwa.
Mmefukuzwa.
Ndio.
Sasa sawa, mmedhulumiwa, lakini ukiangalia kwa upande wa pili, nyinyi mmeshindwa kupata matokeo ndani nyumbani kwenu. Mlifikiria kwamba mkienda ugenini mnaweza kupata matokeo kwa asilimia kubwa?
Hapana, ni mchezo, sio kwamba tulishindwa, ni mchezo. Mchezo na matokeo matatu: kudraw, kushindwa, kushinda. Bahati mbaya hatukuweza kushinda kwetu, lakini kule kwao tulikuwa tumewapiga chuma kimoja. Basi wakatudhulumu, ndio hivyo yakatokea hayo.
Lakini mliandika barua kwa ajili ya kwenda kudai haki ya goli lenu. Mpaka sasa hivi barua yenu imefikia wapi? Imerudi, majibu yamerudi au bado?
Majibu bado, kwa mujibu wa taarifa jana ndio wamekaa, tunategemea muda wote kupata majibu.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo unafikiri kwamba mnaweza mkapata majibu yaliyokuwa chanya, kwamba majibu kwamba mechi irudiwe au Yanga wapite?
Yote yanawezekana, yote yanawezekana, huwezi jua.
Okay. Leo sasa tumerudi hapa dimbani kwa Mkapa na watani wenu Simba Sport Club. Awali hapo mmeweza kuwapiga 5, vijana wanasema hamsa. Leo umejipangaje sasa? Je, leo tena mnapiga 5 au mnawaadhibu kwa namna gani?
Mimi nina uhakika kabisa hadi hatupige tano, kwa sababu kwanza tumetoka safari ya mbali, tumetoka Morogoro, licha hujanioji. Tumetoka Morogoro tukija tuna uhakika kabisa na majeruhi wetu wapo leo, tuna uhakika wapo, walikuwa wamepumzika tu. Leo mambo ni yale yale, leo lazima tuzidishe tano ili kubadilisha mabango. Hatuwezi kupiga tano leo, tunapiga tano tunaongeza na mbili, saba leo.
Ndio. 7. Kwa hiyo leo una uhakika Pacome, Yao Yao na Aucho wapo?
Wote ndani, wote ndani leo. Leo wote wako ndani. Kwa hiyo lazima Mzize atatupia, Maxi, Aziz Ki, Pacome, Mudathiri kama kawaida, lazima watupie wale watoto.
Lakini leo mzee, ni dabi ya Kariakoo, haijalishi kwamba Simba wako kwenye mfumo gani. Maana leo Yanga mna 100% kwamba mnaingia kwenye ushindi. Lakini tambueni kwamba hii ni dabi ya Kariakoo. Mpira una mambo mengi. Wanataka kuniambia kwamba kikosi cha Simba kitacheza kama awali kilivyocheza?
Mwandishi, we mwenyewe naamini una uzoefu, watu wenyewe mpaka mashujaa wanajipigia tu. Rafiki yangu, sisi tutashindwa kweli? Sisi tutashindwa kuwapiga kweli?
Unafikiri kwamba shida nini kikosi cha Simba kinazidi kushuka?
Usajili wao wa ujanja ujanja, tunawashauri wasajili ili mwaka kesho pambane nao vizuri, lakini wakiendelea kusajili kwa ujanja mpaka hata miaka 10 tutakuwa tunachukua tu.
Okay. Sawa, tunashukuru sana.
Haya, asante.
Tunashukuru sana.
Haya.